Mkojo ulikuwa, yani mkojo pale ulikuwa umenibana, nashindwa hata jinsi ya kuvumilia. Yani nilikuwa naona kabisa mkojo huu unatiririka unatoka. Jinsi ya yule baba jinsi alivyokuwa amekuja kwa jazba, yani naogopa, yani hofu ilinishika vibaya. Akafungua geti, mimi nipo dirishani pale nasafisha safisha madirisha, namuona yule baba anafungua geti anakuja kwa jazba. Yani ule mlango jinsi alivyofungua utasema anagombana na mtu. Ikabidi aufungue kwa ukali, kabamiza lile lango bu, anakuja ndani pu pu pu, tukakutana uso kwa uso. Yani vile alivyoingia, yani ile jinsi kwa muonekano mimi ninomuona, alitamani kunishika. Yani sijui nifanyaje. Alisimama kwanza, aliniangalia macho makali. Yani kiasi cha kwamba mpaka mwenyewe nikawa na hofu. Mimi nilimuomba mahusiano yetu, yaani nataka nimuingilie nyuma ya kimaumbile. Kinyume na maumbile. Akamwambiaje basi hiko ndo chanzo. Yule binti hakuridhika na hakuwa tayari, ila wewe ulikuwa una force. Na yule binti ni mtu mmoja mbaya sana. Naweza nikakwambia mbaya au ni mzuri. Sio mbaya kusema labda atakuua, sio mbaya kufanya nini. Ina maana yule binti kuna kitu ambacho kinachomsaidia kilichomsababisha wewe mpaka mkeo umuingilie, muingilia mkeo. Ina maana wewe ulikuwa unajua unaingiliana na yule binti, lakini yule binti alikuwa hayuko tayari kufanya kitu. Ina maana wewe ulivomuingilia yule binti kuna kitu ambacho anakitumia. Badala kumfanya yule binti, ikabidi wewe unamuingilia mkeo bila wewe mwenyewe kujua. Mimi shida yangu aje atukabidhi hii pete na hatuonyeshi na miujiza gani. Kwa wale wanavyoongea kule kwa ustazi, na ule ustazi anajua kabisa kwamba mimi kile kitu ninacho. Kwa ina maana ustazi alikuwa anachokitaka ule baba mimi anivuta nipeleke kule wakachukue pete yangu. Kwa kusema ukweli wa Mungu, yani umuhimu wa pete niliuona ni mkubwa sana. Ina maana isingekuwa ile pete mimi ningeingia kwenye matatizo na ningekuwa kwenye matatizo mpaka hivi sasa. Kwanza alikuwa ananipa kazi ngumu. Pili, hakuna kosa, lakini kwangu ikawa makosa, nikawa naumia tu mwenyewe, yani naumia mwenyewe tu kindani. Nitafanyaje na passport anayo yeye? Nitaanzaje mimi anipe passport? Nikawa nashindwa.
Kawaida kazi yetu ni kukusogezea matukio ambayo yanaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia taarifa ambazo zimeendelea kugonga headline kwenye mitandao ya kijamii. Na siku ya leo tupo na yule dada yetu bwana, dada ambaye alikuwa akifanya kazi Omani. Kama ni mfuatiliaji wa channel yetu utakuwa unakumbuka huu ni mwendelezo tu wa yale ambayo yaliweza kutokea baada tu ya kupewa matukio mazito na bosi wake akiwa kama mfanyakazi wa ndani katika falme za Kiarabu Oman. Nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali bonyeza tu neno subscribe kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa na umejihakikishia kupata update zote ambazo na trend kwenye mitandao ya kijamii. Dada, mambo vipi?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Za siku nyingi.
Safi, sijui wewe.
Niko poa kabisa. Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda alhamdulillah.
Okay, tuliishia pale kwenye ile story ambayo ulikuwa ukisimulia matukio ambayo yaliweza kutokea ukiwa Oman. Tunataka tufahamu baada tu ya bosi wako kumfukuza mke wake kwa kile kitendo ambacho kilionekana kwamba yeye anamsaliti mke wake, kwa sababu kutokana na vile ambavyo ilionekana kwamba yeye mke wake alikuwa akiingiliwa kinyume na maumbile. Sasa tunataka tufahamu baada ya hapo nini kiliendelea baada ya mke wake kufukuzwa akidai kwamba anasalitiwa na mme wake. Nini kiliendelea baada ya hapo?
Yule baba alikuwa anaendelea na uchunguzi kumchunguza mke wake. Alivyokuwa anamchunguza, badala siku kadri ilivyokuwa inaenda hakupata kitu chochote kutoka kwa mke wake. Yani hajapata uhakika, yani alipata uhakika kwamba mwanamke wake hana mtu yoyote ambaye mwenye kuwa na mahusiano naye. Basi badala hapo na alivyokosa uthibitisho wa kusema mke wake kwamba ana mtu yoyote, siku zinavyoenda kuna rafiki yake alikuwa amemshauri. Alikuwa anamuelezea matatizo yake. Basi kutoka hapo yule rafiki yake akamshauri uende kwa ustazi. Kweli wakatoka wakaenda kwa ustazi. Kufika kule kwa ustazi akamuelezea ustazi ya kilichotokea. Yule ustazi katika kuangalia kwake akamwambiaje, katika hili tatizo ina maana wewe ndio msababishaji.
Akaambia je, la hasha, mimi sijasababisha kitu chochote. Akaambia je, wewe unajua mambo yote yanayoendelea na wewe ndio chanzo cha kuwa mke wako mpaka anaingiliwa kinyume na maumbile. Akaambia je, hamna, kitu ni tofauti. Mimi sikuwahi kumuingilia mke wangu kinyume na maumbile. Akamwambia je, sasa msababishaji ni nani? Hakuna msababishaji mwingine isipokuwa ni wewe, na hiki chanzo wewe ndo unakijua na wewe ndo msababishaji wa matatizo yote. Akamwambia je, hamna. Akamwambia je, hakuna. Wewe sema ukweli. Unaposema ukweli na maana ndo unapata suluhisho wewe kukusaidia. Si hivyo kama unasema hujui chochote, ina maana hakuna suluhisho. Ikabidi yule ustazi azidi kumbana mbana, ikabidi tu yule baba hawe mkweli, kuwa wazi kwa ustazi. Akamwambia kweli mimi nilikuwa na mahusiano na yule binti, msichana wangu wa kazi. Yule rafiki yake pia ilibidi apate mshangao. Akashangaa, he, alishtuka. Msichana wa kazi? Akaambia kweli nilikuwa na mahusiano na binti wangu wa kazi. Yule msichana kusema kwa Mungu, tangu anavyoingia tu bismillah pale mle ndani, mimi nilishikwa na tamaa kumtamani yule binti. Na ndio mambo haya mpaka anatokea, na maana mimi kumtamani yule binti. Basi ikabidi yule ustazi amuelezee, akamwambiaje basi yule binti ambacho chikopo namfanyia, ina maana katika mahusiano vikopo namfanyia, je, kuna kitu wewe yule binti ulimuomba? Akaambia kusema kwa Mungu, haya sasa wewe unaenda, yani unaenda kiundani kuchimbua ambayo mambo mengine hayahusiani. Akamwambia unachosema, yani unachosema wewe ndio itakuwa msaada kwako. Ina maana hapa hadi mimi ninavyokuuliza, ina maana mimi najua kitu gani kinachoendelea na hivi, yani kila kitu ulichokopo nakifanya mimi najua. Kwa hiyo ina maana ukinificha haina maana, wakati mimi tayari mpaka wewe umetoka kwako na wewe uje kwangu mimi, ina maana unataka suluhisho la kusaidiwa. Ikabidi azidi kumuelezea yule ustazi. Akamwambia kweli, badala zidi kumtamani yule binti, ikabidi mimi nimuombe. Kuna kitu mimi nilimuomba yule binti, nilimwambia ulimuomba kitu, ikabidi yule ustazi amuulize, ulimuomba kitu gani? Akamwambia mimi nilimuomba mahusiano yetu, yaani nataka nimuingilie nyuma ya kimaumbile. Kinyume na maumbile. Akamwambiaje basi hiko ndo chanzo cha kuwa yule binti mpaka sasa hivi hatua inapofikia, ina maana sasa ndo nataka nikuelezee ilivyokuwa. Akamwambia wewe ulichokosea kumwambia yule binti kwamba umuingilie nyuma ya maumbile, inabidi yani yule binti hakuridhika na hakuwa tayari, ila wewe ulikuwa una force. Na yule binti ni mtu mmoja mbaya sana. Naweza nikakwambia mbaya au ni mzuri. Sio mbaya kusema labda atakuua, sio mbaya kufanya nini. Ina maana yule binti kuna kitu ambacho kinachomsaidia kilichomsababisha wewe mpaka mkeo umuingilie mwenyewe. Na hakuna mtu yeyote alichofanya kumuingilia mkeo isipokuwa wewe, kile kitendo chikopo unamfanyia yule binti. Ina maana wewe ulikuwa unajua unaingiliana na yule binti, lakini yule binti alikuwa hayuko tayari kufanya kitu. Ina maana wewe ulivomuingilia yule binti, yule binti kuna kitu ambacho anakitumia, badala kumfanya yule binti, ikabidi wewe unamuingilia mkeo bila wewe mwenyewe kujua. Ikabidi yule baba ashangae, mimi mke wangu? Akaambia kwa sababu yule binti alikuwa hayuko tayari kufanya hiko kitendo, wewe ulikuwa unataka lakini tofauti. Je, nakuuliza wewe, kati ya mahusiano kuanzia awali hapa mpaka na mke wako, je, ulishawahi kumwambia mke wako iko kitu nataka? Akamwambia la hasha, sijawahi kumwambia. Ikawaje wewe utoke uende ukamwambia binti ambaye umuingilie nyuma kimaumbile? Ina maana yule binti kachukizwa na kile kitu na ndo kasababisha wewe mwenyewe umemwingilia mke wako. Hakuna mtu yoyote aliyemuingilia mke wako kinyume cha maumbile, na ndio maana umemsababishia hata mke wako katika kujifungua amepata shida. Akaambia kwa hiyo ina maana inawezekanaje yule binti au ana uwezo gani wa kujua yule binti mimi, ina maana mpaka mimi nakuwa mke wangu namsababishia matatizo haya? Akaambia yule binti yani ana uwezo mkubwa, kuna kitu ambacho anakitumia. Ina maana wewe usingemwambia hivyo asingemsababishia mke wako. Je, unajua yule binti ana maumivu gani mpaka wewe unatoka hapo unaenda kumwambia kwamba muingilie kinyume na maumbile? Basi badala kumwambia yule ustazi, akamwambia mimi ninachotaka utanisaidiaje ustazi? Akamwambia cha kukusaidia kipo, lakini kitachukua yani hata sijui nikwambiaje. Akamwambia sasa mimi mpaka sasa hivi unavyoniuliza bado yani sijapata jibu kusema kwa Mungu. Ina maana yule binti ndo kamsababishia mimi, yani mimi ndo nimetoka nimemuingilia mke wangu. Akaambia wewe ndo umemuingilia mke wako na ndo ulomsababishia matatizo makubwa, kwa sababu mtoto alikuwa anatoka njia mbaya, msababishani ni wewe. Akaambia sasa kwa hiyo utafanya? Akamwambia cha kukusaidia kipo, Lakini nenda kwanza kafikirie tutafanyaje, tutapata msaada gani, lakini mimi nitakusaidia. Na katika kukusaidia huko inabidi sasa tumshirikishe yule binti akubali ndio mambo yaende. Akasema sasa mimi yule binti nitamwanzaje? Nita jinsi ya akaambia fanya nilichokuelekeza. Basi yule baba akarudi. Kurudi nyumbani akafungua geti. Mimi nipo dirishani pale nasafisha safisha madirisha, namuona yule baba anafungua geti anakuja kwa jazba. Yaani ule mlango jinsi alivyofungua utasema anagombana na mtu. Ikabidi aufungue kwa ukali. Kabamiza lile lango bu, anakuja ndani pu pu pu, tukakutana uso kwa uso. Yaani vile alivyoingia, yani ile jinsi kwa muonekano mimi ninomuona, alitamani kunishika. Yaani sija nifanyaje. Alisimama kwanza, aliniangalia macho makali. Yaani kiasi cha kwamba mpaka mwenyewe nikawa na hofu. Nikasema baba na matatizo gani? Mbona kanijia hivi? Na maana hawezi kunifanya kitu chochote huyu kweli? Au kagundua. Yaani mimi najiuliza moyoni, au kagundua? Au kashajua mimi kuna kitu ambacho kinachoendelea humu ndani? Mbona kawa hivi? Yaani jinsi masaa yale alivyosimama na uniangalia kama muda wa lisaa zima.
Anamtizama.
Ananitizama yule baba. Yaani ananitizama, ananitizama, ananitizama. Nikasema jamani, leo hii sasa sijui, yani mpaka nahisi mkojo ulikuwa, yani mkojo pale ulikuwa umenibana, nashindwa hata jinsi ya kuvumilia. Yani nilikuwa naona kabisa mkojo huu unatiririka unatoka. Jinsi ya yule baba jinsi alivyokuwa amekuja kwa jazba, yani naogopa, yani hofu ilinishika vibaya. Nikasema na hawa wenzetu waga wanatembeaga na silaha watu wakubwa hawa. Yani kwa na hofu, naogopa. Yule baba kule akanipita vuu moja kwa moja chumbani kwake. Nilivyosikia vile kanipita nikaona jamani kama upepo. Nikasema jamani, Mungu wangu. Yani pale pale nilimshukuru Mungu. Asante Mungu. Huyu baba sio, yani sio siri nilikuwa yani inawezekana kitu chochote angenifanyia. Basi kutoka hapo mimi
Hakikisha uko nyumbani kwake.
na nipo nyumbani kwake, na sasa mimi nipo pale niko peke yangu. Ina maana ashindwe kunifanya mimi chochote. Nikawa naogopa. Basi badala hapo mimi nikatoka nikawa naendelea kumtengea chakula. Nilivyokuwa ndani nikawa vile na hofu, nikawa naingia sikio naweka kule, sikio liko jikoni, sikio liko ndani, sikio liko jikoni. Nikawa namsikia kama mtu kashusha pumzi ndefu. Nikasema mtume wangu leo mimi sasa nimekwisha. Yaani leo nimekwisha, nimekwisha kabisa. Sijui yule baba akitoka anatoka na jipya gani huko tena ndani. Basi nilivyosikia akawa anaongea na simu. Salamu aleikum. Vipi? Uko mtoto wa jambo? Yaani kama mtu ambaye anamliwaza mke wake. Ina maana sijui kama kitu gani kinachoendelea, kawa anajirudi sasa kwa mke wake. Nikawa nasikia kabisa huyu mtu anaongea, yani kama yani ile hofu ambayo kwa nayo, ina maana kama sasa anarudi kama mtu wa kumuomba msamaha mke wake. Basi akawa anaongea naye mke wake, badala ya kumfukuza kabidi ajishushe, kwa sababu sasa anajua tatizo linaloendelea na kashajua chanzo ni nini, ikabidi ajishushe amuombe mke wake msamaha.
Mwanaume anamuomba msamaha mke wake.
Basi alivyomuomba msamaha, badala kama lisali moja akamwambia mke wangu, mimi hapa nilipo niko tayari, yani sasa hivi nikufuate urudi nyumbani. Mwanamke kama alikuwepo kama mtu, yani kama mbishi alikuwa anagoma goma anavyosikia kwenye simu. Mimi nikatoka nikawa nimeenda kusimama sebuleni, naendelea huku nasikiliza anachomwambia, yani jinsi ya kumliwaza mke wake, yani alikuwa anamuomba msamaha mke wake. Badala ya nusu saa akafungua mlango akatoka. Mimi kwa haraka haraka ile na kwa sababu nina hofu ya kuogopa kufanyiwa kitu chochote, ikabidi nimwambie baba chakula tayari. Akanijibu sina haja ya chakula, kwanza hapa nilipo nimeshiba. Akawa ananiambia maneno makali, chakula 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 ndio kitu gani? Mimi ndo nishashiba, hapa nilipo sina tamu ya chakula, kwanza achana na mimi. Kafungua mlango mtu huyo kaondoka. Nikasema mtume wangu Rasuli, mimi ndo nisha, yani hata sielewi baba kajua huyu baba yupoje, mbona kabadilika hivi hafla humu ndani kutakalika kweli. Nikawa na hali ya hofu. Nikasema sasa hapa natamani hata yani jinsi alivyo yule baba alivyobadilika kwa muonekano niliokuwa namjua. Nikasema hapa, yani hapa mguu nje mguu ndani, kitochotokea hata sifahamu. Basi yule baba huu nikasema hapa ina maana hapa sio lishabumbuluka, na ninajua kabisa hapa itakuwa linafanya nini kinachoendelea, itakuwa yule baba kashajua. Sasa hapo nikasema hapa cha msingi nizidi kuwa makini na hii pete inionyeshe njia, yani mpaka ili jambo linapoenda, kwa sababu nikisema nikae hivi nifuatilie bila kujua swala lote kwa kuongea na mambo yangu itakuwa niletei maana.
Kweli yule baba alivyoondoka tu, maana mimi nimefanya kama screen yangu tena. Nikabonyeza mambo yangu kama kawaida. Basi yule baba akatoka hapa akaenda mpaka kwa mkewe, akaenda kumuomba msamaha. Kweli yule mama kumuona mume wake akawa na yeye ana jazba. Kwanza kamfukuza, chanzo akijui cha matatizo, basi haina haja. Ikabidi yule baba, yule mama amkaribishe, wakawa wanaongea. Akamwambia, mimi mke wangu nimekuja kukuomba msamaha, naomba uniwie radhi kwa yote yaliyotokea. Mimi binadamu, nimekosea, najua nimekukwaza, nimechukulia hasira, lakini kuna vitu ambavyo vipo mimi vinaniumiza. Akamwambia, vitu gani? Na maana ungekuwa na vitu vinavyokuumiza, kwa nini usingeniambia mapema? Mpaka nafikia, mpaka wewe umefikia katika uamuzi. Ina maana umefikia katika uamuzi na unajua nini kitu gani ulichofanya. Basi mimi niache tu niendelee kwetu, wewe tu nenda kaendelee na mambo yako. Akamwambia, mke wangu usiseme hivyo. Yaani naomba, yani nakuomba msamaha, yani unisamee. Basi akamwambiaje, mimi mpaka nikusamee, naomba unielezee umepata uthibitisho gani mpaka sasa hivi mpaka unataka mimi unirudie. Akamwambia, kweli mke wangu unachosema una haki ya kuniuliza. Nikikwambia je, utanichukulia hasira au utanisamee kwa yote mimi nilotenda? Akamwambia, hamna. Wewe ulinifanyia mimi unyama, lakini mimi siko kama wewe. Mimi nitakuchukulia binadamu, ila siwezi kukusamee mpaka uniambie kitu chote kilichokusababisha mimi mpaka unifukuze nirudi nyumbani. Kwa yule baba ikabidi aanze kumhadisia mke wake kama yalivyotokea. Akamwambia, sasa mume wangu, ina maana wewe ulifikia hatua mpaka kwenda kumtembea na dada wa kazi, ina maana mimi sikutoshi. Ikabidi yule mama aanze kumlaumu mumewe. Ina maana wewe mpaka unatoka hapa unaenda kumtamani dada wa kazi. Ina maana mimi ulikuwa umenichoka, ulikuwa unanitafutia tu sababu ili mradi mimi nirudi nyumbani. Akamwambia, mke wangu mimi siko hivyo. Akamwambia, kweli, ina maana wewe kama wewe unajua ndani una mke, kwa nini utoke hapo ukamtamani dada wa kazi mpaka mimi nakuja hatua nafikia kama hivi? Je, mfano katika pale nilipokuwa najifungua ningekufa? Ina maana kama ningekufa, ina maana ungeendelea na mfanyakazi. Basi mimi ninachokuomba, mfanyakazi hana kosa lolote, wewe ndo mbaya. Kwa sababu wewe huwezi ukamwambia msichana kazi yule mbaya, lakini mbaya ni wewe. Hivi chanzo chote alosababisha ni nani? Ni wewe ndo ulosababisha matatizo. Akaambia, mke wangu hamna. Akaambia, je, ina maana sasa mimi ndo nishapata tatizo. Ina maana tatizo ni msababishaji ni wewe. Pia umetoka hapa nyumbani umekuja umenifukuza. Kumbe chanzo wewe unakijua chote. Ina maana kwa mimi nitafanyaje? Au mimi nitachukua uamuzi gani? Ehe. Wewe pale mimi kati nipo kwenye hali mbaya najifungua, mume wangu uliongea maneno, ina maana uliongea maneno mazito, mimi nilishindwa kukujibu kwa sababu nipo kwenye hali mbaya. Lakini mimi vote ninavyo kichwani. Usinione mimi labda nilikuwa nimekaa kimya kwa sababu nilikuwa na maumivu makali nashindwa kujibu. Kwa sababu ningesema tu nikujibu mjibizano, ina maana mimi nisinge kosa kujisaidia. Kuona maana nia yako ulikuwa uniue, nia yako ni nini? Amna mke wangu, mimi naomba unisamee. Haya yote yalotokea tufanye yamepita. Tujue ile tatizo tunalifanya vipi, tunalimaliza vipi. Mke wangu naomba unisamee. Hakuna mtu mwingine ataweza kunisaidia isipokuwa wewe. Akaambia hamna. Nimekwambia rudi kwa ule ule msichana wako wa kazi ndo mkeo. Hivi mimi nilivyoondoka kinachoendelea na maana wewe umeendelea na mfanyakazi. Afu unakuja hapa wewe unakuja kuniomba msamaha. Huo ni unafiki. Mimi sikuwa sipendi unafiki.
Alikuwa akiongea, ulikuwa unamsikia moja kwa moja na akiongea kwa uchungu kwa kile kitendo ambacho alimfanyia mke wake.
Nilikuwa namsikia kwa sababu mimi nisha seti mambo yangu. Kwa hiyo nilikuwa namsikia anaongea kwa uchungu, ina maana sawa atarudi, lakini akisharudi je, inakuwaje? Kwa hiyo ina maana yule mama alikuwa anaongea kwa jazba, yani atanifanyia mimi kitu kibaya.
Wakati unamuona yule mama kwa maana wakati unamuona anavyoongea, alikuwa anaongea kwa uchungu kiasi gani ambacho ulikuwa unajua kabisa huyu mama naye huenda anaongea, lakini mke wake, mume wake anampenda, huenda ataweza kuisha kwa muda mfupi, au hili sakata linaloendelea huenda lisiishe kwa muda mfupi.
Mimi nilikuwa namsikia kwa sababu yule mama alikuwa anaongea kwa jazba. Yani kwa jazba kwanza alichokuwa anaongea kwanza mimi ndo nishatamaniwa na mume wake. Alafu na isitoshe yeye sasa kwa upande wake anajua, yani kwa mwingine anavyochukulia, yani yeye anavyochukulia ina maana mume wake hana kosa yeye tena. Yani ina maana makosa kama kahamishia upande wangu kwa jinsi yeye nilivyokuwa namuona anavyoongea. Ina maana makosa kwa mume wake kashafuta, ina maana alihamia upande wangu mimi. Ina maana mimi tena ndo ananiona na makosa, mumewe hana makosa.
Inaonekana una makosa kwa sababu umekuja kumvamia kwenye nyumba yake mwanamke ambaye alikuwa akipendwa kwa asilimia kubwa, lakini inakuwa tofauti.
Kwa sababu yeye katika hilo tatizo, ina maana kama sio mimi, ina maana matatizo yasingekuwepo. Kwa sababu mume wake ndo mimi alivyoniona amenitamani. Kwa hiyo ina maana mimi nisingekuwepo, matatizo yasingetokea.
Inaonekana kwamba alitamani, alikuwa anataka kufanya na wewe kinyume na maumbile kwa sababu ni mtu wa muda tu, utaweza kuwa naye muda wote.
Kwa sababu gani mtu mimi amenichukulia wa muda? Na hata kama angenifanyia vile, ina maana mimi wa muda ni wa kupita. Asingejali kwamba mimi labda ninaumia, asingejali labda mimi nitapata matatizo, asingejali kitu chochote, kwa sababu yeye ni kwa shida yake au kwa mtazamo wangu mimi, ina maana mimi aniharibu. Kwa nini asiniambie bwana katika mapenzi yetu bwana mimi labda tutumie tu sehemu ambaye husika, aje kuniambia mimi ninge nyuma kinyume na maumbile? Ina maana ipo kwenye nia mimi ya kuniharibu, sio kunijengea, yani kuniharibu.
Uliona umuhimu wa pete. Kitu gani ambacho kilikukumbusha, machungu yapi ambayo uliyakumbuka zaidi wakati pete imekusaidia kujiondoa kwenye yale matatizo ambayo yalimkuta mke wake?
Kwa kusema ukweli wa Mungu, yani umuhimu wa pete niliuona ni mkubwa sana. Ina maana isingekuwa ile pete mimi ningeingia kwenye matatizo na ningekuwa kwenye matatizo mpaka hivi sasa. Lakini yani namshukuru sana yule mama. Yani na Mungu amuweke. Kwa sababu isingekuwa kunikabidhi ile pete, ina maana mimi ningekuwa kwenye matatizo makubwa na ningekuwa kwenye maumivu makubwa. Je, katika maumivu hayo ningerudi, ningeharibika, ningepata msaada wapi? Sawa, ningepata msaada, ningeenda hospitali, lakini bado nishapoteza. Maana katika ufanyaji huo kuna mambo mengi na vitendo hivyo. Yaani hata sijui nisemeje. Ni vibaya. Ina maana mimi ninakuwa kwenye hali ya kuharibika tena.
Na wewe ambavyo ulimuona mke wake akijifungua kwa njia isiyo halali, lakini pia akihangaika sana kujifungua.
Nilikuwa na ndio mke wake akapata shida. Ina maana mimi ile shida ingenikuta, isingenikuta huku kwao, ingenikuta kwetu. Kwa sababu na mimi ningekuja ningepata mtu nikapata mimba. Ina maana shida ningeenda kuipata hospitali. Pale hospitali mawili yeye alikuwa anatapatapa vile. Je, mimi na yeye alikuwa na msaada mkubwa mpaka akapata msaada. Na si msaada kama unavyojua, upate msaada ambao ujue kabisa kwamba huyu daktari yupo makini, mimi nitakusaidia. Na yule kilichokumsaidia ni pesa.
Bila pesa mambo yangekuwa magumu.
Kwangu mimi angekuwa mazito, kwa sababu nisinge angalaba ndio hospitali ingekusaidia. Sawa. Lakini yeye katumia mkono wa pesa mpaka kusaidiwa vile kuua vizuri. Mimi ningesaidiwa, lakini ingenichukulia gharama, na gharama hizo ningekuwa nazo. Sina, ina maana nisingepoteza maisha. Mawili, nitoke kwenye uzazi au nisitoke. Kwangu mimi ingekuwa hasara, kwake faida. Kwa sababu mke wake hakuwahi kumfanyia hivyo. Ina maana mimi ndio nilikuwa anifanyia hivyo, ina maana kwa ananiingiza kwenye matatizo.
Inaonekana kwamba mke wake hajawahi kumfanyia hivyo hata mara moja. Na asilimia kubwa vitu kama hivyo wanafanya watu wa nje tofauti na wake zao. Je, unahisi mke wake naye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akithamini sana maumbile yake tofauti na mtu mwingine, au huenda aliwahi kumwambia lakini mke wake akapinga?
Kwa mtazamo siwezi nikaingilia sana kwenye mahusiano yao, lakini mimi kwa mtazamo wangu ninavyoona, mke wake hakuwahi kumfanyia iko kitu. Na angekuwa amemfanyia iko kitu, ina maana mke wake angekuwa kwenye mazoea. Ina maana mke wake alikuwa hana mazoea. Na alikuwa hakuwahi kumfanyia iko kitu.
Wakati huo unaona hali ya hapo imekuwa mbaya. Bosi wako amekuja kwa jaziba, bosi wako ameondoka kwa jaziba, umemtengea chakula hajala. Wakati kabla ya hayo yote, kabla ya kufahamu kwamba wewe una pete ambayo inakusaidia, ulikuwa ukiishi naye vizuri. Kitu gani kilikuwa kinakujia kwa haraka? Ulikuwa unatamani nini?
Kwa haraka mimi nilitamani niondoke. Yaani nilitamani kwa sababu pale kulikuwa mchafuko tayari. Kwa sababu yani ilikuwa hali ndio ishakuwa, kwa sababu mke wake yupo njiani kurudi. Kwa hiyo nikawa nawaza huyu mama akirudi humu ndani itakuwaje? Ina maana hata mimi nilikuwa nawaza tena pale ndani, Sina makazi. Yani nilikuwa natamani tu niondoke nirudi nyumbani. Lakini nilikuwa nashindwa kwa sababu yani nilikuwa natamani nitoroke. Yani ile hali ya haraka haraka nilikuwa natamani nitoroke niondoke, yule mke wake akirudi mimi asinikute. Lakini
Na wakati huo unasema kwamba kipindi cha awali kabisa passport aliweza kuichukua mke wake. Je, wakati anaondoka anaenda kwao, alikuachia au alikupa maelekezo yote kwamba passport ipo hapa?
alikuwa kunipa. Unajua mtu tena akishapatwa na tatizo kukumbuka wewe sio rahisi. Sababu yeye anawaza moja kwa moja, mimi hapa nishafukuzwa, nawaza mbele, angalie nyuma. Kwa hiyo ina maana ile passport alikuwa bado anayo yule mama. Kwa hiyo na mimi ilikuwa ngumu kuipata. Na mimi ndio nilikuwa na mawazo hayo haya ya moja kwa moja kuondoka, lakini nikawa nashindikana. Je, nitavotoka pale nitasafiri na nini kurudi kwetu? Nitapokelewa bila passport? Ina maana sawa sawa, nitaiyo ndege naipandaje? Au naenda kwa nani ili nipate kuondoka? Si nitakuwa na zaga zaga. Kwa hiyo ikashindikana.
Kitu gani ambacho uliona bosi wako wa kiume akimwelezea bosi wako wa kike na ukaona kabisa hiki kitu kinamuumiza sana bosi wako wa kiume, anajutia kwa kile kitu ambacho amekifanya?
Kujutia lazima, kujutia anajutia kwa sababu yeye ndo msababishaji na anaumia sana ambacho kilichomuumiza, kwa sababu yeye alikuwa nia yake kuingiliana na mimi, lakini alichokikuta kamuingilia mke wake badala ya mimi. Yani kwa kitendo kinamuuma, kwa sababu ilikuwa mategemeo yake ni tofauti na malengo yake aliyoyafanya kwangu, na ndio maana anaumia na hakutegemea kwamba ile hali itakuja kutokea. Na maana alijua tu kabisa kwamba mimi anafanya na mimi hatosababisha hasara, matatizo kwa mke wake. Yeah.
Kwa asilimia kubwa vitu kama hivyo kuna baadhi ya watu wanafanya kutokana na maumbile ya mtu. Wewe kwa upande wako kipindi hicho ulikuwa na umbile gani? Yaani ilikuwa linamvutia ndio maana akaamua kutamani vitu vyote
Mpaka kuja kuniambia hivyo, naona kuna vitu vilikuwa kwangu vinamvutia. Yeah. Kwa sababu mimi nina muonekano tu wa kawaida. Labda ambacho kuna kitu yeye ambacho alichokiona kwangu mimi sikifahamu na sikuingia kwenye moyo wake. Na maana yeye ndo kawa yeye macho yake ameona kwangu. Ina maana ndo maana kama mimi kunifuata. Ina maana mtu mwingine anaweza akakufuata bila macho yake kuona, au kitu ambacho kilichomvutia mimi sijakijua. Aidha labda kanivutia kwa sababu kwa nia ya kuniharibu, au kavutiwa kwa nia kufanya tu mapenzi na mimi, au kutelekeza kufanya tu shida zake ziishi.
na yeye kuingia kwenye rekodi kama na yeye amefanya.
Ehe.
Okay. Maisha yaliendeleaje? Maisha yaliendelea vipi baada ya baba mwenye nyumba kwenda kwa mama mwenye nyumba kuomba msamaha, na mwisho wa siku vipi baada ya kurudi? Kitu gani ambacho uliona kabisa hiki kipo njiani kupoteza kazi? Mama mwenye nyumba alivyofika, alikuchukuliaje? Alikuangalia vipi? Ulichukua attention gani?
Yule mama alivyorudi, kwanza alikuwa na jaziba kali na mimi. Alikuwa yani kila kitu nilichokuwa nakifanya ina maana yuko yani ananitolea, yani akawa amebadilika. Ule upenzi alikuwa ananionyesha mwanzo na vile alivyorudi ni tofauti. Kwanza alikuwa ananipa kazi ngumu. Pili, hata kama kosa nilikuwa hakuna kosa, lakini kwangu ikawa makosa. Kwa akawa yani ikawa napata shida kwa kifupi. Kusema ananisema, yani ananipa kazi ngumu, ananitukana, ananikashfu, yani nikawa nafanya kazi nikawa nipo kama yani nimezidi utumwa. Ikawa yani yeye hasira zake na jaziba zake, na maana kwake mimi akawa ananipa kazi. Ina maana anaweza akanipa kazi ile muda wa kulala usiku. Akawa ananiambia muda ule wa kulala, ananiletea minguo hata kama misafi. Ina maana mimi nifue mpaka kuna kucha asubuhi. Nisilale, yani nifue zile nguo. Na kukukicha hapo nisiweke hata ubavu. Ina maana ananiambia haya kumekucha, safisha nyumba nzima. Nikawa ninapewa kazi ngumu. Nikawa sipati hata muda wa kupumzika. Siku nikajiuliza nikasema huyu mama naye kashajua. Huyu mama mbona anionyeshe kwa ni hali yoyote? Mbona ananipa mikazi migumu? Yaani natamani kama nimwambie huyu mama anipe mimi passport niweze kutoka humu ndani. Niondoke sasa, ameshanifika tena ameshanishiba hapa. Kumwambia nashindikana. Nikani Yani nikawa naumia tu mwenyewe, yani naumia mwenyewe tu kindani. Nitafanyaje na passport anayo yeye? Nitaanzaje mimi anipe passport? Nikawa nashindwa. Yani kwa kifupi nikawa, yani vitu vingi nikawa yule mama ananitendea vikawa vinaniumiza sana. Tena yani vikawa vinaniumiza, yani kiasi naumia mpaka nikawa napoteleza. Yule mama akawa ananipa kazi ngumu. Asubuhi, yani zile kazi alizokuwa ananipa kwa kweli, yani kazi za kufanya watu watatu. Kwa mimi nilikuwa nashindwa jinsi za kuzifanya. Na mimi leo ikawa inaniuma, mama mbona ananipa kazi ngumu? Na mimi nikawa naumia moyoni, au nimgeuzie kibao nimfanyie yeye. Mbona hizi kazi zinazidi kunichosha? Sipati muda wa kulala, sipati muda wa kupumzika. Yaani kama hivi, yani ukisema saizi nipate muda wa kulala niende nikapumzike, utashtukiwa napewa kazi nyingine. Ina maana nikawa nafikia hali usingizi siupati, muda wa kupumzika siupati, muda wa kufanya chochote sipati. Yaani ni kazi kwenda mbele. Basi hivyo kwa anaendelea kunipa yule mama kazi, ila nafsi yangu ikawa inaniuma. Nikasema mimi nina uwezo mkubwa sana kumfanyia kitu huyu mama. Kwa nini nisiamuru hii pete na yeye akazifanya hizi kazi za utumwa kama anavyonifanyisha mimi? Maana na mimi nishachoka. Maana mbona mara kwanza alikuwa anitendee hizi kazi? Kama kuna kosa kwa nini mimi asiniite akanambia? Na mbona alikuwa msikivu wa kuniita kunieleza mambo yote? Mbona leo hii kabadilika huyu mama? Hivi niamuru hii pete imfanyie na mimi nimkomeshe, amke ajue kama mimi nimechoka au mimi nimfanyeje huyu mama? Maana kama ubaya na niuanzisha na mimi naweza nikamlipizia ubaya. Lakini nikaenda nikasema ta ngoja hapa nifanye mwelekeo wa kufanya mimi kwenye nyumba nifanye nini? Niondoke. Kweli na mimi nilikuwa na uwezo wa kuiamuru pete mimi kuweza pale kutoka, na ile pete na uwezo mimi kunionyesha passport wapi alipoiweka.
Fanya hivyo ikakuone.
Ndio yani nilichokifanya nilikuwa nasubiri mshahara wangu. Ina maana badala hapo nilikuwa nasema kabisa kwamba leo ni tarehe 15, bado siku 15, ina maana mimi ya kuondoka. Sitaweza kuvumilia tu niondoke mikono mitupu bila mshahara. Kwa hiyo nchikopo mimi nakaa nikakaa, nikasubiri tarehe zinavyoendelea, anipe mshahara wangu mimi niondoke.
Wakati ukiwa unaendelea kusubiria upewe chako na maisha mengine yaendelee, huenda uagane na nchi ya Oman, falme za Kiarabu, kitu gani ambacho ulikuwa unatamani au kitu gani ambacho ulikuwa unatamani kitokee hata kwa miujiza tu?
Kwa kweli nilikuwa natamani kama ile pete niayushe, nifike airport niweze kuondoka. Lakini kwa matamanio yangu mimi nikasema huyu mama kitendo alichonifanyia mimi utumwa, na mimi siondoke bila kumkomesha.
Hata kumlipiza.
Na mlipizia.
Ukafanyaje hapo?
Nilichokifanya mimi, yani kwa mimi nakaa nilikuwa nasubiria jinsi kadri, yani kama siku 10 zibaki za mshahara wangu, mimi nina mimi zile kazi ambazo ananifanya na mimi nataka yani nikawa namfanya, na maana naye siku aje kuifanya kwa kutwa moja ile kuanzia asubuhi mpaka usiku wa alfajiri wa kuamkia kesho yake, ili mradi aone na mimi nilikuwa naumiaje. Yeah.
Iliwezekana kuifanya?
Nilifanya.
Ulifanya hiyo?
Yeye.
Baada ya kufanya akajisikiaje?
Hakuamka muda ule. Hakuweza kuamka kwa kweli.
Baada ya kuifanya hiyo kazi. Kazi ambazo wewe uko unazifanya.
Na mimi nikamfanyisha. Nikamfanyisha na mama, nikaamuru pete yangu, nikamwambia pete, huyu mama kanipa kazi leo ya kusafisha ile gorofa. Nitoke kuanzia juu mpaka chini. Kutoka hapo nikafue hizi nguo, nikamwogeshe mimi mbwa, ambaye kile kitu katika maishani mwangu sikuwahi kufanya hata siku moja. Mimi nitoke hapa nikashike mbwa, na anajua kabisa mimi nafanya ibada gani. Na sisi kwetu katika dini ya Kiislamu, na maana mbwa ni najisi kubwa sana. Hii kazi namuamuru yeye. Tena ananiambia kabisa ukitoka hapa kaoshe banda la mbwa na mbwa wote waoge. Kitusema kwa Mungu kile kitendo mimi kiliniuma. Yaani kiliniumiza kiasi cha kwamba hapana, sikuweza kukivumilia. Na mimi nikasema je, hapana. Na mimi lazima hii nimlipe. Ili mradi hata kama kesho mimi naondoka, na maana hapate simulizi kwamba mtu fulani aliondoka alikifanya hiki kitendo. Ina maana sikutegemea kama wasichana wengine kweli wana miujiza na kweli wapo. Wanasikiaga tu historia. Kwa na mimi nataka nimpe nimtengenezee historia kwamba huyu msichana alichonifanyia kweli wasichana wa hivyo ni kweli wapo na hawapendi kufanyiwa hivi vitu.
Na kweli tunavyofanya sisi tunafanya makosa. Na mimi nikamfanyia, nikaamuru pete yangu nikamfanyia mimi kutwa, yani ile salo niambie mimi ya saa 2 usiku na mpaka alfajiri, nikamuoshesha mbwa wake yeye mwenyewe.
Na mume wake hakuwepo
Mme wake yupo kalala. Sasa kama mme wake yeye kalala, ina maana mimi ninachokifanya yeye mme wake anakijua. Na hawezi kunizuia chochote mme wake. Yeah.
wakati huo. Hayo mambo tayari ushafikia level hiyo. Uliwahi kuitwa kwa ulizwa kwamba kuna hiki na hiki, au ilibaki kuwa siri ya kwao wewe wao na wakutaka kukuuliza kwa sababu wao ndio walisababisha
Kwa kusema ukweli wa Mungu, yule baba alikuwa anaendelea kwenda kwa ustazi. Kwa sababu yule ustazi alimwambia mimi nitakusaidia. Alikuwa anaendelea kwenda kwa ustazi, badala kwenda kwa ustazi, yule ustazi akamwambiaje, mimi namtaka huyu binti aje. Yule baba akamuuliza, je, ujio wa huyu binti ulikuwa unataka aje kufanyaje? Akamwambia, huyu binti mimi shida yangu aje atukabidhi hii pete na hatuonyeshi na miujiza gani. Kwa wale wanavyoongea kule kwa ustazi, na yule ustazi anajua kabisa kwamba mimi kile kitu ninacho. Kwa ina maana ustazi alikuwa anachokitaka yule baba mimi anivuta nipeleke kule wakachukue pete yangu. Kwa mimi nilivyokuwa naona kwamba ana plani hizo wa kuchukua mimi pete yangu, na mimi sasa nikawa ile siku ambazo siku 10 zilizobakia, ina maana yule mama akawa na yeye akawa tayari yuko tayari na mimi nifanye nini? Niondoke ndani ya ile nyumba. Kwa kabla yeye hakutenda kile kitendo chake, na mimi sasa nikawa nimeshaingia kwenye maamuzi ya kupanga mimi kurudi.
panga kurudi,
Kwa ina maana wale wanavopanga mipango yao na mimi huku nishakuwa, kwa sababu ile pete mimi inanionyesha kwamba hawa wana mipango kaza waje kuchukua nini? Mali yangu. Kwa na mimi kile kitendo nilikuwa siliziki nacho, sababu ile inabidi mimi nirudi nayo. Basi ikawa naenda yule baba akirudi anionyeshe picha lolote, na maana mipango yao na mimi nikawa naisoma. Nilichokifanya nikaambia pete huu uliobakia ni siku zangu takribani 3 mimi kuondoka. Nikaambia naomba ninachokitaka hapa, mimi siwezi kurudi Tanzania bila passport. Kwa hiyo ninachokitaka unisaidie kitu kimoja, uniletee passport ili niweze kujiandaa mimi kurudi Tanzania. Fanya unavyojua, ili mradi mimi hapa ndani wasinione na wasinikute, niwe na yani niko tayari nataka niondoke nyumbani. Utanisaidiaje? Kwa kweli kwa kipindi hicho hakuanza kunipa jibu kwanza. Haijanipa jibu. Nikasema sasa hili tatizo au nguvu, nikawa najiuliza au nguvu zimeisha? Yule au kuna chochote yule ustazi naye huku kumbe kule ananifanyia madua.
au kuna chochote ili aichukue ile pete.
Ananifanyia madua. Kwa hiyo ikawa hapo na mimi nipo kwenye nini? Kwenye mpambano sasa. Na mimi sasa ikabidi sasa na mimi sasa niwe kwenye mpambano wa uchawi sasa. Maana sijajua kama ile pete uchawi au ni hazina tu labda mizimu yule mama akapewa kwao. Sijajua mamangu alipoipata. Kwa hiyo na mimi inabidi, kwa sababu na mimi nilikuwa napambania pale kuondoka.
Ulikuwa unaona kitu gani ambacho kwa kunaashiria kwamba ustazi anaitaka ile pete wakati wewe umeivaa? Kuna ishara gani ilikuwa inakuonesha ile pete kwamba kuna mtu mwingine huenda anahitaji?
Kwa sababu ile pete nilikuwa nikiifanya hivi, ina maana inanionyesha. Kwa hiyo yule ustazi anachokitenda au anachokinena, mimi najua kabisa. Ina maana wale kosi wanakuwa na majini. Kwa hiyo wakawa wanapambania, akikosa jini huyu anatuma jini huyu, akikosa jini huyu, mpaka usiku nilikuwa nikilala naoteshwa ndoto mbaya. Kwa hiyo ina maana ile pete ikawa kinga kwangu, ikawa inanisaidia kuondoa na yale matatizo. Yeah.
Kwa hiyo wakati wanapanga mambo yao waje waichukue ile pete baada ya kuona ina faida kubwa, Shehe anaitaka, lakini pia kikubwa ni kwamba ile pete nayo ilikuwa inakupa ngao ya kujikinga. Usiku kitu gani ambacho kilikuwa kinaongezeka au ulikuwa unahisi nini zaidi ya kuota ndoto?
Yani usiku nilikuwa nikilala mimi usiku huwa ile pete ilikuwa inanionyesha matukio ya mbele yanayokuja. Ilikuwa inaonyesha kwamba yule baba atakuja au atanikamata mimi, watanipeleka kwa shehe. Kwa hiyo ina maana vile zile siku tano zilikopo nazipanga mimi, wao wakawa wanaona kama mimi bado nipo endelevu pale.
Nitazidi kukaa, lakini na mimi zile siku 5 kadri zinapofika, ina maana mimi kulishapanga mashambulizi yangu mimi ya kutoka mule ndani. Na wale kwa najua kabisa kwamba mimi nikishindwa yule baba atashindwa mimi kuja kuniambia kwamba mimi nipeleke kwa ustazi, atatumia njia ya kwamba mimi wataniita, wataniomba msamaha, yataisha. Ina maana kwa njia ya kunirubuni mimi anipeleke wapi? Kwa shehe. Ndio hivyo kwa naonyesha mimi pete. Kwa kila chikopo kinafanyika kule, mimi pete inanipa muongozo usiku na inaonyesha nikilala.
Da. Bwana, ni mambo mazito ambayo yamemtokea dada yetu huko akiwa Omani. Kama ambavyo unajua Mungu hamtupi mja wake, lakini huyu dada aliweza kutoka, sijajua alitokaje, tutaweza kumfuatilia tena, lakini pia nikukumbushe kwamba tupo na huyu dada mpaka mwisho wa stori yake, mpaka mwisho wa tukio, mkasa ambayo alipitia akiwa Omani. Amebakiza siku 3 kuweza kusafiri kutoka Omani mpaka Tanzania, lakini cha msingi ni kwamba ameshairuhusu pete iweze kumchukulia passport ambayo alichukuliwa na mama yake wa kazi. Kingine ni kwamba pete hiyo inatakiwa kwenda kwa ustazi ambaye alimsaidia yule bosi wake wa kiume kufahamu kwamba dada wa kazi kuna kitu ambacho anacho, na hichi ndicho ambacho kimefanya wewe ukamuingilia kimaumbile, kinyume na maumbile mke wako. Alifanya miujiza dada wa kazi, lakini pia hiyo pete ina msaada mkubwa sana. Huenda dada wa kazi ana kitu kikubwa zaidi ya hiki, na hiki ndicho ambacho huenda kikawa ni kitu kikubwa zaidi kwa watu wengine. Pete inahitajika kwa shehe, pete inahitajika kwa huyu dada. Dada inampa mwongozo. Nini kilijiri? Endelea kubaki hapa hapa katika chaneli yetu. Nikukumbushe tu, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, gusa tu maneno mekundu yaliyoandikwa kwa herufi kubwa kabisa neno subscribe. Subscribe, utakuwa umepata kila kitu ambacho kitakuwa kitupiwa kwenye chaneli yako. Kingine, share, watu wengine waweza kufahamu mikasa. Tumeumbwa binadamu, stori zipo za kutosha, watu wengi wataweza kusimulia. Kama una stori yako, kama una kitu chochote unataka kushare na channel yetu, unaweza ka comment tu, upo sehemu fulani, nataka kushare mkasa wangu, uliwahi kunitokea hivi na hivi. Hiyo itakuwa ni njia ya kuweza kutatua. Watu wengine wakitaka kukutana na mikasa kama hii wafahamu, utakuwa umeokoa vitu fulani kutoka kwa watu, kwa sababu kuna mtu mwingine anakutana na vitu kama hivi hajui aishie wapi, aanzie wapi. Lakini kwa vile ambavyo wewe utakuwa na mkasa ambao huenda mtu mwingine akakutana nao, atapata jibu la kuweza kuishia, au ataweza kufahamu kwamba huu mtego upo hivi na hivi na hivi, na akaweza kufumbuka mapema. Bwana, kama kawaida nikukumbushe tu, kazi yetu ni kusubscribe.